Mfano kwa vijana ambaye yupo maeneo haya ya Dar es Salaam, huyu naye anapaswa kujihusisha na mambo ya kilimo au naye anaweza akafanya fursa tu zilizoko hapo? Kwani lazima kilimo huyu aliyoko hapa around?
Kimsingi hata Dar es Salaam vijana wanaweza wakafanya kilimo. Kwa maana gani? Vijana Dar es Salaam kuna kilimo cha mboga mboga. Sawa? Dar es Salaam kuna kilimo cha mboga mboga ambacho unaweza ukalima hata ukiwa ndani. Elimu. Vijana wengi hawana elimu na ni waoga kujifunza vitu vipi. Kwa hiyo unakuta kijana anaogopa kwenda kuchukua ujuzi wa kile kitu ambacho anatakiwa kwenda kukifanyia kazi.
Fursa ni lazima kuajiriwa. Ni lazima kijana nikae niwaze kwamba fursa yangu ni kuajiriwa.
Kimsingi narejea kauli ambayo nilikuwa nimeisema wakati nimeanza kuchangia mada kwamba tupo katika karne ambayo vijana uwezo wao kufikiri ni mdogo kulinganisha na fursa ambazo zimekuwa zinatuzunguka. Nikisema hivyo na maana gani? Maana yangu ni kwamba akili za vijana wengi, sawa, tumeelekeza katika kuwaza kwamba fursa pekee kwa kijana ni kwamba akisoma, akimaliza kusoma, akigraduate aende akafanyaje, akaajiriwe. Lakini tuje sokoni sasa, hawa ambao wanazitengeneza hizi ajira ili wapate nafasi ya kuwaajiri watu wengine, na wao pia walianzaje? Kwa sababu what if kama wao pia hawakuanzisha hizo kazi ili kuja kuwaajiri watu wengine, ni nani ambaye angekuwa mwajiri na mwajiriwa? Hilo ni swala la kimsingi sana la kujiuliza. Kwa hiyo inatakiwa uanze kujiuliza wewe mwenyewe kwamba mimi ndio sababu ya kwanza ya kumtengenezea ajira kijana mwenzangu. Sio wewe tena uanze kuwaza kwamba mimi natakiwa niwaze ajira sehemu fulani nikaajiriwe. Sasa hivi vijana wengi wana graduate, sawa, lakini ule uwezo wa serikali kuwachukua watu wote ni mdogo. Lakini pia ajira za watu binafsi kulinganisha na soko la vijana ambao wana graduate vyuoni, pia kwenda kuajiriwa katika sekta binafsi ni ndogo. Tunafanyaje kama taifa au kama vijana kufungua fikra zetu na kwenda kujiajiri wenyewe? Hapo sasa ndo unatakiwa kuwe kuna fikra pana, kila mmoja kuwaza nje ya box, ni namna gani anaweza akajitengenezea ajira kwa namna yake yeye mwenyewe. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba nilitaka nigusie vitu tofauti tofauti ambavyo kimsingi vina maana pana. Unaweza ukaamua kulima mboga mboga. Dar es Salaam hatuna ardhi kubwa sana ambayo itaturuhusu kulima, lakini sasa hivi tuna kilimo cha mboga mboga ambacho kimsingi ndio mkombozi wa wakina mama wengi na ni mboga ambazo zinaliwa kila siku.